Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Mambo yameendelea kuwa mambo katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana hili sakata la Martha Mwaipaja na mdogo wake Beatrice Mwaipaja. Mambo yamezidi kupamba moto, ukweli umefichuka kuhusiana na Joan Mwaipaja, huyu ambaye anatajwa kuwa ni mtoto wa Martha Mwaipaja. Picha zimevuja, yeye yuko na mama yake mzazi, kwa maana Martha Mwaipaja na Joan Mwaipaja. Martha hajamzaa Joan Mwaipaja, ndivyo ambavyo inasemekana. Lakini pia picha zimevuja za mama yake mzazi na Joan, utakwenda kuzitazama hapo baadaye. Wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, kama ambavyo Beatrice Mwaipaja alivyosema ya kwamba Martha alimchukua mtoto ambaye sio mtoto wake na kumuingiza ndani ya familia yao, ambapo ndio huyu Joan Mwaipaja ambaye amekuwa akichambana sana na Beatrice Mwaipaja na kusema kwamba Beatrice hana fedha, anataka fedha za mama yake tu. Lakini pia amesema kwamba eti Beatrice anasema yeye sio mtoto wa Martha Mwaipaja, kitu ambacho si kweli. Lakini ukiunganisha doti kuna mambo ambayo utakwenda kuyafahamu. Hilo la kwanza. Lakini pia aliyekuwa mume wa Martha Mwaipaja yeye aliandika hivi kuhusiana na Joan Mwaipaja, na huyo anayesema mwanae bado vitadhihirika, maadam Beatrice kashaamua kuwa huru, naye achague uhuru. Najua kale kabinti kamempiga mkwara kuwa akimwacha atamwaga mtama kwenye kuku wengi, lakini ni bora upige goti kuliko kuishia umeinama na kuonea huruma, maana hata mtoto wetu amekuwa kwako kama wa kambo. Huyo ndio kwa kuniga. Mwisho wa kunukuu. Hapa anamaanisha kwamba alizaa na Martha Mwaipaja yule mtoto mdogo wa kiume, lakini sasa mtoto yule anaonekana amekuwa kama wakambo. Mwanaume huyu ndio anavyozungumza, na Joan ndio ameshikilia nafasi kubwa katika maisha ya Martha Mwaipaja, na amesema kwamba ipo siku mambo yatadhihirika. Lakini pia akafafanua hapa ya kwamba kabinti kamempiga mkwara ikiwa atakaacha katamwaga mtama kwenye kuku wengi, kwa maana kuna mambo mengine yako nyuma ya pazia. Mambo ni mengi sana mtazamaji Bongo Super Media. Hivyo mpaka hapo utagundua kwamba kuna kaulakini kidogo kuhusiana na Joan Mwaipaja kuwa ni mtoto wa Martha Mwaipaja. Hapa kuna kaulakini ambako kanajionyesha. Sasa mtazamaji Bongo Super Media, katika pita pita zangu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, nikapita katika peji ya Bongo Trending Habari. Bongo Trending Habari ameposti picha hii ya kwanza, anamuonesha Martha Mwaipaja akiwa na Joan Mwaipaja pamoja na mwanamke mmoja hivi, na kuandika hivi: picha ya pamoja Martha Mwaipaja akiwa na mzazi wa Joan pamoja na Joan mwenyewe. Hii picha ndivyo ambavyo inaonekana hivyo, kama ambavyo unatazama hapo katikati, huyu ni Martha Mwaipaja, na ukiangalia huko mkono wa kulia yupo Joan na mkono wa kushoto yuko mama yake na Joan. Hivi ndivyo ambavyo inaonekana, kwa maana huyu ndio mama yake na Joan, wala sio Martha Mwaipaja. Na hata kama ukiwatazama Joan na huyu mwanamke mwingine utagundua kwamba pengine ni kweli huyu ndio mama yake mzazi. Hicho ndicho ambacho alikiandika Bongo Trending Habari katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram. Lakini katika slide nyingine ama katika picha nyingine inamuonesha Joan akiwa na mama yake mzazi, wamepiga picha kwa pamoja kama ambavyo unatazama hapo. Huyo ndio Joan na huyu ndio mama yake mzazi. Sasa wazee wa kuunganisha doti hapo, nini mmegundua? Je, huyo ndio mama yake kweli na Joan kama ambavyo anasema huyu Bongo Trending Habari, ama ni uongo tu wanazusha? Lakini pia hata Beatrice aliweza kugusia kwamba Joan sio mtoto wa Martha Mwaipaja. Pia za chini chini zikasema kwamba huyu Joan sio mtoto wa Martha Mwaipaja, na hata aliyekuwa mume wa Martha Mwaipaja naye akagusia kwamba mtoto wake aliyezaa na Martha Mwaipaja hapati haki stahiki wala hapendwi, lakini Joan ndo anapendwa zaidi, japo na yeye sio mtoto wa Martha Mwaipaja. Sasa basi, hapa kuna mambo mengi ambayo yamejificha behind the scene, ama kuna mambo mengi ambayo yamejificha nyuma ya pazia ambapo watu wengi hawayafahamu kuhusiana na sakata hili ambalo linaendelea. Lakini hizo ndio picha ambazo zimevuja katika mitandao mbalimbali ya kijamii wakionyesha mama yake na Joan. Joan yeye kwa mujibu wake anasema ni mtoto wa Martha Mwaipaja, yani yeye na Martha Mwaipaja ni mtu na mama yake, na yule ambaye anamchamba ni mama yake mdogo. Lakini mama yake mdogo yeye anasema kwamba yule sio mtoto dada yake, bali ni mtoto wa kufikia tu. Hayo ni mambo ambayo yanaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na familia hii ambayo kwa sasa imekuwa ni headline katika mitandao ya kijamii. Mtazamaji wa Bongo Super Media, najua umekuwa ukifuatilia sakata hili la wanandugu hawa kwa muda mrefu kweli kweli, na Martha Mwaipaja yeye alisema kwamba atashinda hii vita. Yeye ndio alichokisema, huku akiweka wimbo wake ule wa nifundishe kunyamaza, kwa maana anamuomba Mwenyezi Mungu amfundishe kunyamaza asije akazungumza chochote akamkosea Mwenyezi Mungu. Lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Martha Mwaipaja wao wanasema kwamba Martha inabidi tu ajitokeze moja kwa moja aweze kuzungumza ukweli nini na nini kipo vipi. Kwa maana je, Joan ni mtoto wake kweli? Na je, kamtelekeza mama yake? Na je, anachokizungumza mume wake ni kweli? Na je, alichokizungumza Joan kwamba Beatrice alitoka na mumewe ni kweli? Akralify kila kitu ili atmosphere iwe vizuri. Watu wengine wanataka iwe hivyo, lakini kuna watu wengine wanasema kwamba ni bora tu akae kimya, atulie, asizue mambo mengi. Lakini katika swala zima la kukaa kimya, bado Joan anaendelea kumtupia maneno Beatrice Mwaipaja. Joan akisema ya kwamba yeye Beatrice hana hela, kazi yake kumsema mama yake mwenye gari la milioni 160. Kwa maana Joan anasema Martha Mwaipaja na gari la milioni 160, lakini Beatrice yeye hana fedha, kazi yake kumsema tu mama yake. Lakini pia Joan amekuwa akimtukania mali mama yake mdogo huyo ambaye ni Beatrice, kwamba Beatrice hana fedha za aina yoyote ile, anatafuta tu huruma kwa Martha Mwaipaja ili apate fedha, kisa yeye ni maskini, atafute vya kwake. Hayo ni maneno mazito ambayo Joan anamtamkia mama yake mdogo, ambapo amekuwa akimkingia kifua Martha Mwaipaja. Sijajua kwa upande wa Martha Mwaipaja kama ameweza kuzungumza na Joan kumwambia kwamba labda pengine akae kimya, asiendelee kujibizana na kutengeneza taharuki kubwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na jamii nzima kwa ujumla. Sijajua kama Martha amemwambia, lakini ingependeza zaidi Martha Mwaipaja angemwambia binti yake huyu kwamba aachane na maneno katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Saizi watu wameshamuona binti huyu kama ni kichomi katika familia ya Martha Mwaipaja, kwa sababu amekuwa akiongea maneno mengi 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 ambayo kimsingi hayana tija, lakini pia yanaleta mkanganyiko kutokana na maneno ambayo anayaongea sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, akimkashifu na kumtusi mama yake mdogo Beatrice Mwaipaja. Tukutane tena wakati mwingine.